Ndio tajiri, karibu katika nyumba hii hapa nzuri kabisa ya kisasa, mazingira ya nje kama unavyoiona hapo bosi wangu.
Uwe mama mtu mzima, ndoa ilikupa heshima, ila kutwa mitandaoni ulideti na vitoto,
Hii nyumba bosi wangu haina kipengele. Hii ni hapa tunaingia ndani bosi wangu. Apartment ndani ziko mbili ndani ya geti. Hii parking yote inakuhusu wewe huyu
unadai mmeoa na kitambi hawezi kupeleka moto.
na jirani yako ambaye utakayekuja kuishi naye maeneo haya.
Awe mama pita huko.
Tajiri yangu, hii nyumba ni shilingi 150,000. Ina mazingira mazuri, ina waya za ulinzi electronic,
Uliaminiwa na kanisa, ukaongoza kila misa, ila ulijiona Mungu mtu kisa una pesa sana.
ina kamera kwa ajili ya usalama, kamera zipo za kutosha humu ndani tajiri yangu.
Uliamini ushirikina na kula kondo wa Bwana.
Ina maji masaa 24, ina tenki la lita 1700, lina visima vitatu, tenki hilo hapo kwa maji yana flow ndani muda wote tajiri yangu.
Mchungaji pita huko, kutolitukana, hujachokoza unagombana,
Hii nyumba bosi wangu ni shilingi 150,000 kwa mwezi.
unajikojolea,
Hii hapa ni sebule, chumba, choo, jiko na store.
ila swala la sadaka ulikuwa unajitolea.
Mita umeme ya kwako, maji muda wote.
We mlevi pita huku,
Tunaingia ndani, hapa ni sebuleni kwetu kama unavyopaona. Sebule kubwa nzuri ya kisasa.
najua umekata tamaa, ndo maana nakuona umeshika tamaa.
Ina tiles gypsum, dirisha aluminium, kioo, pia kuna feni sebuleni, kuna feni chumbani.
Najua umekata tamaa, ndo maana nakuona umeshika tamaa. Yani kazi yako udj hilo
Hiyo ni sebule yetu,
ila kila ulipofika muda wa ibada ulizima
sebule kubwa sana. Tunaingia chumbani, hiki ni chumba chetu bosi wangu kama unavyokiona.
We DJ pita huku,
Chumba kikubwa kizuri cha kisasa, nacho kina tiles gypsum, dirisha aluminium, kioo.
we kwanza unalana chumbani kwako kuna mafuta kila kona, unapenda kwa mpalange mtume hataki hata kukuona.
Hii nyumba bosi wangu ipo Manyuki mwisho, kutoka stendi ya daladala mpaka kwenye nyumba ni dakika ndani ya dakika 10, 8, 7, 5 kutokana na mwendo wako bosi wangu.
Awe shoga pita huku,
Nyumba ipo mazingira salama, ndani ya fence, kuna kamera za ulinzi, kuna waya wa security electronic fence ule kwa ajili ya usalama.
nikikutazama unatia huruma, maana naona utomboi, ushawatoa mimba Mina na Zena, na ulivyofundi ukosei, nawe Dokta pita huku.
Okay, hili ni jiko letu kama unavyoliona, jiko zuri la kisasa, utakuwa unapikia hapa
Yani kufumba kufumbua kajiona umefika, sheria ukaipindisha, masikini ukawakomesha, na ukanenepa kwa rushwa.
kwa shilingi 150,000. Hii ni store, utakuwa unaweka vitu vyako hapa kwenye store yako. Ni nyumba ya chumba, sebule, choo, store, jiko.
We hakimu pita huku,
Hii ni toilet yetu.
wewe mtoto wa kike ila nawe una demu, na mademu wanakuita shemu.
Choo chako kinachokuhusu wewe ndani, choo kizuri cha kisasa kama unavyokiona, maji yana flow muda wote ndani.
Inauma sana, hata baba na mama wataki hata
Na hili ndio bafu letu na kuhusu wewe unayekaa humu ndani
maisha yako yote lana, hauna mashine ila kazi tu kusagana.
kwa shilingi 150,000.
Tomboy pita huku,
Hilo ndio bafu letu,
malaya unafanya mtu anatelekeza mpaka familia.
bafu zuri kabisa. Na hapa ni sehemu ya kunawia mikono
Ada ya watoto wake ikifika kwako unakogabia.
kwa shilingi 150,000 kwa mwezi.
Yani kudanga bongo uliziki, unaenda Uturuki, unakunywa vidonge hata.
Ukichelewa uikuti. Karibu.